Wamekurupuka, wanakimbilia kutengeneza hofu, taharuki isiyo na msingi wowote wa kisheria. Haipo kwenye mkataba huu. Kama ipo waonyeshe. Wasio wanapeperusha peperusha mikataba, wasome vifungu vilivyopo. Kila Mtanzania anajua kusoma, kila Mtanzania anaweza akatafsiri nini kimeandikwa. Endapo itatokea majadiliano yameshindikana, mkataba umesema utakuwa umesita, si hatujakubaliana yale tuliyosema tutafanya? Hakuna mkataba. Umenivalisha pete, ilikuwa twende kanisani, twende msikitini, limetolewa tangazo la siku 21, amejitokeza mtu kutoka kijijini kwenu, ulimuoa ndoa ya kimila, akaweka pingamizi, ndoa ikakataliwa. Unaweza kusema kuna ndoa hapo? Unahitaji kuuliza ndoa itaisha lini wakati haikuwepo? Ndoa inayoisha ni ndoa iliyofungwa kanisani. Huwezi ukaniuliza ndoa inaisha lini wakati hatujafunga ndoa bado. Inawezekana? Si wenda wazimu. Ndoa inaweza kuisha ikishafungwa. Wasubiri tufunge ndoa, tusaini HGA ndio ndoa yetu, tusaini mkataba wa mradi ndio ndoa yetu. Watuulize ndoa itavunjika lini. Wakahama kutoka kwenye hoja hizo tulipowajibu. Nimewasikia wanasema mkataba hauna maslahi. Wametoka kwenye sheria wanaanza kupiga ramli, mkataba hauna maslahi. Umejuaje? Watu hawajaoana, unasema oh, ndoa hii haina watoto. Oh, ndoa hii hawajanunua kiwanja. Wameshaoana. Mbona una haraka? Subiri waoane watoke kanisani, subiri miezi 9. Usipoona mtoto ndio uhoji. Hata miezi 2 huwezi kujua kama kuna mtoto au hamna, si kweli? Sasa kwa nini wanatuchosha na kutuhangaisha? Wana CCM tembeni kifua mbele, hawana hoja yoyote ya kisheria inayowatakiwa kuwatishia, hakuna. Na hili watalielezea wenzangu wanakuja hapa, maslahi ni nini? Naibu waziri ameyasema na wanaokuja hapa wataeleza maslahi yetu ni nini. Ameongea Profesa Tibaijuka akapotosha kusema kwamba tumeingia mkataba kuhusu eneo lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka anga tumeingia mkataba huu. Ni muongo. Samahani kumwita mtu mzima ambaye ni mamangu muongo, ni muongo. Alichokosea kutafsiri yeye kaenda kwenye definition akasema neno territory linahusu Tanzania nzima, maziwa yake yote, anga lake lote. Ni kweli kwamba huyu anaitwa fulani, majina yake ni fulani ni fulani, inaishia hapo. Hakuna mahali, hakuna kifungu kilichosema kwenye mkataba huu, kama kipo akisome, kikasema hivi: this agreement shall be applied in the whole territory of the United Republic of Tanzania. Akisome hapa, nampa shilingi 100,000. Hakipo. Walikimbilia kwenda kusoma kifungu namba 12 kifungu kidogo cha pili, wakitaka kuaminisha kwamba huu mkataba umekataza HGAs pamoja na mikataba ya miradi isiongeze kitu kingine chochote. Ni uongo. Kifungu cha 12 kiko kamili, kina vifungu vidogo viwili, kinazungumzia ulinzi na usalama. Kwa sababu mkataba huu nimesema ndio framework, kifungu hicho kinasema kwamba masuala ya ulinzi na usalama ni lazima yawe sehemu ya mkataba pamoja na masuala mengine yote pande zote mbili zitakazokubaliana, kwamba huwezi kuingia kwenye mkataba huo mdogo bila kuweka mambo ya ulinzi na usalama. Jamani, hata kama wewe kuna ubaya hicho kifungu kuwepo, si lazima unihakikishie ulinzi na usalama? Na kuja kuweka bandari natumia trilioni zaidi ya mia, milioni 10, milioni ngapi, hutaniahidi kunilinda? Nilipowajibu hawajarudia, na ndugu katibu mkuu, na kuhakikishia ni wiki sasa imepita, hawajasema chochote wala hata waigusa hiyo hoja tena, kwa sababu walikuwa wanadhani wana CCM wakikaa kimya kwamba huku ni mamburura. Hakuna mburura CCM. CCM oye! Ndugu zangu, vifungu ambavyo mnaweza mkavisoma kwa hoja hizi, someni kifungu cha kwanza B, kifungu kidogo Romani 5, Romani 5 na kifungu kidogo kifungu cha kwanza cha pili A na C vya mkataba. Viko wazi kwamba mikataba ile inaweza ikaongeza swala lingine lolote. Lakini ndugu katibu mkuu, sasa baada ya kusema haya, wamekuwa wakishauri nini? Ndugu yangu LISSU yeye kashauri kwamba mkataba ufutwe. Kwanza nimhakikishie haiwezekani. Sio kazi yake kutuambia tufanye nini, hana mamlaka yoyote ya kutuelekeza tufanye nini. Kwa hiyo anachokielekeza hakitekelezeki. Lakini wanasahau, ndugu katibu mkuu, tulipoingia kwenye huu mkataba tukiwa na akili zetu timamu, tulijua utekelezaji wake unaweza ukafika mahali ukatupelekea kufanya marekebisho. Ni kitu cha kawaida kabisa katika fani ya sheria, fani ya uwekezaji, kwamba kuna jambo unaweza usiliforesee, unaweza ukalirekebisha. Wanaosema ni viongozi wa zamani, wengine wamekuwa wabunge. Amendments, marekebisho ya sheria yanafanyika kila siku. Sasa kwenye mkataba huu, ndugu katibu mkuu, kifungu namba 22 kiko hapa, kinatoa ruhusa kwa pande mbili kuweza kufanya marekebisho. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa muwazi sana na muungwana sana, akasema kama unajiona una mawazo mazuri yalete tukusikie. Sasa mtu anaambiwa leta mawazo yako, asivyo na shukrani, alivyo mtovu wa nidhamu na mkosefu wa fadhila, anaenda kumtukana Mheshimiwa Rais. Na ndio maana tumesema tutakuja kumjibu kule kule alikopeleka matusi yake, tutamjibia huko huko. Hatutaleta biashara za ustaarabu unapomtukana Mheshimiwa Rais. Hatutakuwa wastaarabu unapotukana Chama cha Mapinduzi. Tutakujibu kwa kiwango kile kile cha upuuzi wako, kwa kuonyesha kwamba sisi sio wapuuzi kama wewe.